Ndugu msikilizaji wangu, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano. Usiache kupenda tena, yawezekana ajaye ndiye aliyekusudiwa kuwa wako. Ukiachana na mtu usisuse, ila jisahihishe kisha daka chombo tena. Penda kama hujawahi kupenda hapo awali. Jisahihishe kisha rudi tena kwenye safari ya maisha uyatamanio. Usikubali kuishia njiani kwa sababu umeumizwa au umeachana na mtu baada ya kubaini kuwa hakuwa mtu sahihi. Kwa sababu na kuondoka kwake au kuondoka nayo, basi unayo thamani ya kuhitajika kwa mwingine. Kama kwa nini uyasusie mahusiano? Usikubali kuishiria kwa sababu umeondoka au umemuondoa kwenye maisha yako mtu asiye sahihi kwako. Usijione ufai baada ya kuondoka kwake au baada ya kumuondoa kwenye maisha yako, ukaamua kuishia au ukajitenga na mahusiano. Bado unayo thamani ya kufurahia mahusiano, wala usijione wewe ni wafungu la kukosa tu. Jisahihishe kisha daka kingine tena, maana hajaondoka nayo yale mahusiano, ameondoka yeye na maisha yake. Muhimu uwe nayo tu, kisha ujipende, jithamini na ujiongezee thamani, na uwe mtu na nusu. Utapendwa tu, wala usiendelee kulia au kususa mahusiano. Basi kwa ya machache naomba niishie hapa. Usisahau kusubscribe page yangu ili uweze kujifunza mengi zaidi ya uhusiano na mahusiano. Karibu tena siku.